Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Tume ya Uwiano na Utangamano hapa nchini Kenya NCIC imemwonya aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, dhidi ya kuweza kutumia maneno ya kuweza kugawanya taifa. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa undani ni kwamba sasa tume hiyo inamtaka Rigathi Gachagua kuweza kuweka break wakati ambapo anaendelea kutumia maneno ya kuweza kumkosea heshima Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo tume hiyo inachunguza maneno ya Rigathi Gachagua ambaye aliibua kwamba Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kumwondoa Chief Justice Martha Koome ama yule ambaye jaji mkuu Martha Koome katika uongozi wake. Hata hivyo, sasa NCIC inamchunguza Rigathi Gachagua kuhusiana na matamshi ambayo aliweza kutoa. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba labda Rigathi Gachagua anawindwa kisiasa ama hafai kuweza kutumia maneno ambayo yakiligawanya taifa la Kenya, ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Rigathi Gachagua amekuwa akimshambulia Rais William Ruto akisema kwamba Ruto ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa hivyo huenda akatumwa nyumbani ifikiapo 2027. Nipatie maoni yako na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.